Hivi karibuni Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ametangaza kwamba taifa lake litabadilishiwa jina kutoka jina la Kiingereza Turkey kwenda Türkiye. Jambo hili limestua baadhi ya watu, lakini kimsingi ni kweli kwamba kwa miaka kadhaa, miaka mingi sana iliyopita, tangu nchi ya Uturuki ipate jina lake hilo, wenyewe Waturuki kwa Kituruki wamekuwa wakitamka jina Türkiye wakitaka kutaja nchi yao. Kwa ni vile tu kwamba kwa Kiingereza neno Türkiye limekuwa likitamkwa Turkey, ambayo Turkey pia inamaanisha yule ndege bata mzinga. Sasa rais ameamua kubadilisha jina hilo, na hivi karibuni jina hilo litaingizwa rasmi katika katalogia ya kimataifa Türkiye. Kwa hiyo badala ya Turkey ni Türkiye, lakini nafikiri kwa Kiswahili tutaendelea kusema Uturuki kwa sababu Uturuki ni jina la Kiswahili, sio la Kituruki. Lakini Waturuki wenyewe na ama kwa lugha nyingine kama Kiingereza ambazo zilisema Turkey hapo mwanzoni, basi jina litakuwa Türkiye. Na wakati huo huo, rais wa Uturuki pia huyu Bwana Erdogan ameamua kutangaza pia mabadiliko katika jina la shirika la ndege la Uturuki Turkish Airlines, na sasa litakuwa likiitwa Türkiye Hava Yolları. Türkiye Hava Yolları. Nafikiri natamka sahihi katika matamshi yale ya Kituruki, lakini hiyo ndio itakuwa namna mpya ya kutamka Turkish Airlines. Kwa hiyo yale maneno ya Kiingereza yatabadilishwa. Binafsi nafikiri nimependa uamuzi huo wa Uturuki kubadilisha majina na kuyafanya yawe ya Kituruki kwa sababu kwanza itawavuta watu kutoka mataifa ya nje kutaka kufahamu zaidi juu ya Uturuki, na hii ni namna mojawapo ya kuvutia utalii, lakini pia kukuza lugha ile ya asili ya nchi husika. Kwa maana kama ikitumika ile lugha yenyewe ambayo watu wa ile nchi husika wanaitumia, basi inalazimisha na watu wengine wa nje ya nchi hiyo kuitumia hiyo. Kwa hiyo nimependa, nafikiri ni jambo zuri. Sasa kuna baadhi ya watu wamehusianisha mabadiliko ya jina Türkiye kutoka Turkey kwamba labda ni kwa sababu neno Turkey linamaanisha bata mzinga, lakini pia maana nyingine ya neno Turkey kwa Kiingereza ni jambo lisilo na mafanikio, jambo lolote lililofanyika lakini likawa halina mafanikio. Sasa ni neno ambalo katika lugha ya kawaida ya Kiingereza halina maana nzuri. Kwa hiyo kumbe kwa miaka mingi limekuwa likiwatafuna baadhi ya viongozi wa Uturuki ambao wameona ni muda mwafaka sasa wa kubadilisha. Nafikiri hili ni somo pia kwa nchi nyingine ambazo zina lugha yao na utamaduni wao na vitu vyao wenyewe. Kwa hiyo kama kuna uwezekano basi ni muhimu kubadilisha lugha na kufanya lugha ya asili ambayo watu wa nchi hiyo husika wanaielewa na kuifahamu vizuri, kwa ajili pia ya kuvutia upanuzi wa lugha hiyo katika maeneo mengine duniani. Kama umependa video hii pamoja na video zangu nyingine, tafadhali subscribe, na unaweza pia kuniambia maoni yako. Unafikiri nini kuhusu mabadiliko haya ya jina Türkiye kutoka Turkey? Je, utaweza kutamka neno jipya Türkiye na pia maneno Turkish Airlines baada ya kufanywa Türkiye Hava Yolları? Utaweza kutamka? Niambie hapo chini unafikiri nini.